Kwa hiyo inabidi uwe makini inapofika swala la nilienda mbinguni. Mtu akasema alienda mbinguni akakuta Yesu anajenga vibanda, atafuta chumba cha Apostle Shemeji Melayeki, akakuta Yesu akamwambia hata kiwanja hajanunua. Kwa nini? Amegundua hatoi zaka. Hatoi zaka na kiwanja hakijanunuliwa, kwa hiyo nafanyeje sasa? Ameenda kuandaa makao, anawaza kule. Lakini Yesu alikuwa anawaza nafasi yetu katika ufufuo, kwa kwamba katika ufufuo tutakuwa pamoja naye. Kwa nini? Yote aliyokuwa anayapitia ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuliteswa pamoja naye, tulizikwa pamoja naye, ndio? Tulifufuka pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndivyo tulivyo. Kwa alipo sasa hivi ndivyo tulipo. Maana yake tumeketishwa pamoja naye juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajalo. Maana yake mamlaka yake ni ya kwetu, nguvu zake ni za kwetu, utambulisho wake ni wa kwetu. Tumeunganishwa pamoja naye kwa kupewa roho wake. Wakorintho wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake tuko kwenye union, hatuko separated. Utambulisho wake ndio utambulisho wetu. That's very important.